Mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, right now kwenye Amplifaya ya CloudsFM in the house tunaye MC wa taifa, MC Pilipili in the house.
Woo! Ndio.
My brother, mambo vipi kaka?
Yeah. Bwana poa, mambo vipi?
Nimependa jinsi ambavyo una brand vitu vyako.
Wow.
Kwanza umevaa zako t-shirt imeandikwa Dodoma Comedy Festival.
Yes, Dodoma Comedy Festival.
Naam.
Ndo shughuli ya taifa, ndo shughuli ya mwaka hiyo.
Kabisa, hiyo ndio.
Hii ni mara ya pili inafanyika.
Yes, hii mara ya pili.
Okay.
Inafanyika mara ya pili.
Okay. Na umeplan ifanyike kila mwaka?
Ya, yes, itakuwa kila mwaka. Kila mwaka. Na nafikiri mara mbili hivi. Kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana.
Acha
Nice. Hongera
Yes.
bana.
sana.
Iliyopita, si iliyopita, actually mpaka saa 2, yani makusudio ya sehemu tuliyotaka kufanyia na ticket kuanza kuchukuliwa, ilifika kwa saa 12 hivi palikuwa pamejaa mpaka hamna sehemu ambapo mtu ana tiketi lakini hana pa kukaa.
Yeah. Du. Bana.
Au wale ambao wana tiketi zao za VIP hawana pa kukaa, sababu tulitoa tiketi nyingi sana bila kuangalia sehemu.
Hatari sana.
Kwa hivyo nimeona it's a good thing.
Ah.
Kwa hiyo naona tunaweza tukafanya sasa hivi, alafu tukafanya pia mwezi wa 12.
Wewe uko Dar sasa hivi. Kwa hiyo kutoka hapo unanyoosha Dodoma.
Kabisa, kabisa. So unajua sasa hivi Dodoma kwanza imetengenezwa katika namna ambayo sio mbali sana.
Yeah, kweli, kweli.
Umeona yani hiyo imeingia kwenye kichwa.
Yeah.
Kuanzia kwenye maelezo ya itakavyokuja SGR kwamba inaelezea bana masaa 3. Ina maana sasa hivi ukisahau chaja yako Dodoma, unaweza ukawa kutoka Tegeta mpaka kwenda mpaka Kariakoo na kurudi. Pakawa ukitoka hapa kurudi Dodoma kuifuata chaja yako ikawa rahisi.
True.
Kwa hiyo pia ipo kichwani sasa hivi anytime, hata saa 2, saa 3 unawasha gari, unatoa Dodoma imekuwa sio mbali sana.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, mimi mwenyewe nimepiga trip mbili tatu kwenda Dodoma mara nyingi sana hapa. Na nimependa, by the way, sasa hivi nimependa Dodoma jinsi ambavyo imechangamka.
Yeah.
Unajua Dodoma sasa hivi imejengwa
Big time.
Naam.
barabara,
Yes.
Noma sana.
yani imekuwa ina vibe man.
Alafu imepangiliwa sana.
Sana.
Yaani kwa mfano hata kama ukikaa sehemu ambapo unaona mabati ya kijani tu, mabati ya
Kweli.
Yeah.
blue, unajua inapendeza sana.
Ni kweli, ni kweli.
Yaani idea noma.
Imekuwa nzuri sana.
Ni kweli Dodoma.
Hata ukiwa unaanza kutua hivi, you can feel the place.
Yeah.
Yeah. Hapo kwenye kupangiliwa umeongea bonge moja la point.
Yeah.
Unajua hata juzi nilivyokuwa Dodoma na ndugu zangu, nikasema yani katika vitu ambavyo Dodoma navipenda, yani unajua unaingia wapi, unatokea wapi, hakuna kujikuta uko kwenye mlango wa mtu, njia haitoki.
Yeah. Of course, nakuelewa.
Mshanielewa eh? Wamepanga vizuri sana, amazing.
Yeah.
Imepangiliwa sana.
Bana, karibu sana.
Bwana, nashukuru sana. Sisi of course ilikuwa ndo mara yetu ya kwanza kumleta Eric Omondi. Na Eric Omondi namleta kwa sababu Eric Omondi is a godfather of our generation ya macomedian vijana. Umeona eh? Kwa sababu sisi tunaweza tusielewe vizuri kuhusu Churchill.
Yeah.
Of course Churchill ndio tunasema ndo comedian mkubwa kwa Afrika Mashariki, ambaye kama kwa huku kwetu tunaweza tukampa na Evans Bukuku, ambaye yeye unaweza usijue story yake ya utotoni.
Yeah. Yeah.
Lakini Eric Omondi unaona kabisa alikuwa kwenye chuo cha Daystar hichi hapa. Mshikaji kama mimi, umeona ametokea, amefanya, amemeki bwana, amekuwa fresh. Umeona eh? Na katika show ambayo Eric Omondi alikuja Dar es Salaam ambayo alifanya, mimi ilikuwa ndio show ambayo ilinitoa. Yani mimi nilikuwa tu mtu ambaye natokea tu, lakini namkumbuka Marehemu Ruge pamoja na show ile kupiga kelele nyingi sana Omondi, ile akaniambia bwana, show hii ni ya kwako wewe.
Nice.
Kwa sababu kuna watu fulani wa maana ambao tukikutaja wewe utakuwepo, wenyewe hawezi wakaja kwa sababu wewe hawakujui. Lakini tuambia Eric Omondi, kwa hiyo wakija wale audience wale fans, sasa we show what you have. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni show ya kwanza ambayo mimi nilivyopiga pale, Omondi mwenyewe akauliza, bwana, kwa nini umemtanguliza huyu jamaa, mbona mkali sana? Akamwambia Evans, akamwambia huyu ndo anachipukia, ndo anaanza. Kwa hiyo pamoja na kwamba kufanya vizuri, bado akazidi kuwa karibu na mimi. Alafu nilivyoendaga Kenya na basi on that time. Nilienda Kenya na basi kwenda kumuona yeye na Churchill. Nakumbuka namuona hivi, yani naona kama ndoto hivi. Yani ndio mtu wa kwanza kwamba ile sijulikana, lakini nilienda mpaka Nairobi. Umeona kupambania nitokee kwenye ile Churchill show na nimuone Eric Omondi.
Okay.
Kwa hiyo nikafikia sehemu mbali sana pale kwa Buruburu. Huko Buruburu pale kwa ni mbali kama vile ufikie Gongo la Mboto. Kwa hiyo kuna mshikaji alikuwa anasoma kule, ndio nilikuwa nalala humo humo ndani. Umeona na mshikaji. Lakini nikaenda nikamuona Eric. Kwa hivyo Eric ana connection na kitu ambacho ninacho. So hata nilivyoamua kufanya mara ya kwanza kuanza miaka miwili iliyopita, nikamuita yeye na akawa Royal, afu akaja tukapiga vizuri, na ilikuwa ndio show ya mwisho mama yangu kushiriki pia. Na mama yangu kumuona Bwana Eric Omondi kweli ndo mwanangu aliendaga akaenda kumuona mpaka sasa hivi akawa hivi.
Ah.
Kwa hiyo alimuona kwa show ya huku, afu akamuona kwa mara ya kwanza kama show yake ya mwisho. Kwa hiyo alivyoondoka, na hata mama ilikuwa unafanya show nyingine lini? Comedy unafanya lini? Ya, kwa hiyo nilifikiria sasa ninapofanya ile comeback akiwepo Eric Omondi ita bring meaning, kwa sababu kwangu mimi ni tofauti na mchekeshaji.
Okay.
Nice.
Sasa Mpoki kwenye show hiyo ya iliyofanyika huku, iliyofanyika Golden Tulip on the time, yeye show ilivyoisha, kwa sababu mimi niliona nimeperform tu, nani Eric aliona perform tu, ila yeye kwanza alikuja kunitunza.
Yeah.
Kwanza kitendo cha Mpoki kuja kunitunza kilikuwa kama ndoto. Umeona eh? Kwa sababu pia ndo mtu wa kwanza ambaye on the time wakati nimekuja Clouds kwenye, kwa sababu mimi unajua nilitokea Clouds.
Yeah.
Clouds kwenye kipindi cha Leo Tena. On that time kinaendeshwa na dada mmoja anaitwa Dina.
Yeah. Dina Marious.
Alivyonikaribisha Dina Marious. Alivyonikaribisha pale Dina Marious, nikachekesha kidogo kama dakika 5 hivi. Akaniambia bwana, yani Mpoki amesema ngoja hapa Kigali, umeona umemchekesha sana. Sasa mimi kuona nimemchekesha Mpoki.
Mpoki legendary.
Bwana, ilikuwa hatari kwa sababu yule jamaa mimi nilikuwa naingia vipindi vyao,
Hatari.
Yeah.
hela ya soda sina. Sijui hela zilikuwa wapi zamani.
Yeah.
Yaani hela ya soda sina, rafiki yangu.
Yeah.
Umeona?
Zilikuwa wapi zamani?
Mimi nilikuwa 5,000 naweza nikaenda hadi mwezi mzima rafiki yangu. Lakini 5,000, yani soda nilikuwa nikianza kuinywa kwenye kipindi chao on that time naweka ulimi hapa.
Unakuwa mdogo mdogo.
Wewe unatulia mara mhudumu anapita kila kiangalia, mbona unakunywa sana hapo haishuki? Sasa yule ilikuwa ndoto yangu. Kwa hivyo alivyoona vile akafurahi. Kwa hivyo hata alivyosikia nataka kurudi tena kufanya, aliniambia brother, mimi ukifanya show Dodoma, wewe weka picha yangu, hata bila kunitafuta, hata bila kuniambia, mimi najigharamia mwenyewe na kuja.
Bwana, umekuwa pastor.
Yeah.
Ni muda gani sasa hivi umekuwa mchungaji?
Kama miaka 2 hivi. Yani yes, kama sasa hivi tunaenda wa pili, lakini mwaka wa kwanza tumeshamaliza fresh kabisa.
Miaka hivi ulianza rasmi ilikuwa muda gani, mwezi gani?
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili.
Okay.
Yes. Mwaka jana mwezi wa pili.
Sawa, hivi ulipita chuo cha theolojia?
Yes.
Ulisoma chuo?
Yes, nimepita chuo cha theolojia. Kinaitwa Shalom.
Kinaitwa Shalom.
Kwa muda gani?
Nimefanya diploma, yeah. Nimefanya miezi 7 pale.
Ah.
Okay.
Okay.
Kinaitwa Shalom.
Hivi anyway, kwa namna fulani huwa unaweza kuwaza kama kuombea inaweza kawa ni kipawa kiko ndani ya mtu. Kuna mtu anaweza kuwa hajasomea uchungaji, hajasomea theolojia, lakini anaweza kawa anaijua Biblia, anaweza kusimama mbele za watu kuhubiri au kuzungumza neno la Mungu. Chuo cha theolojia mara nyingi vitu vinavyofundishwa ni nini?
Chuo cha theolojia kinafundisha kwa sababu pamoja na mambo ya kiroho, umeona spiritual, lakini mambo mengi yanayo wagusa watu huwa ni mambo ambayo yapo kwenye maisha ya kawaida. Kuna mambo kuhusu saikolojia, kuna mambo kuhusu kuijua ndoa, umeona kuna mambo tofauti tofauti, kwa sababu jamii yetu imeumbwa katika namna ambavyo ya kwamba ukiwa na tatizo lako, umeone kama umwambie Yesu au unaenda kwa Mungu. Na sisi tunaamini ya kwamba bwana mchungaji. Kwa mtu anaweza kaenda kwa mchungaji akataka ajue kwamba kwa nini ana tatizo fulani. Sasa mchungaji lazima ajue. Sasa si mambo yote yameandikwa kwenye vile vitabu vya dini. Umeone lazima uwe na kitabu ambacho kinaeleza kuhusiana na mwanamke anakuaje, mwanaume anakuaje, au kijana wa miaka 15 afanye nini, au kijana anapokuwa kwenye jambo kama hili na hili afanye nini.
Yeah.
Na watumishi wengi wakisoma vitabu zaidi wana nafasi kubwa sana, umeona, ya kwenda mbali, au akienda kusomea theology zaidi wana nafasi kubwa ya kwenda mbali, ila sio kitu ambacho Mungu anaangalia.
Yeah.
Umeona, Mungu yeye aangalie. Na ndio maana hata kuna watu wengi sana ambao wana vyeti vya theology kabisa, alafu wakawa kwenye nafasi hizo wamepitishwa fresh, alafu Mungu akawa hawaelewi. Umeona, ukisikiliza wimbo mmoja nilikuwa na amini naupenda sana wa Christopher Mwangira, anasema unaitwa Mungu wa ajabu, anasema Mungu ni wewe umenichagua.
Yeah.
Kwamba mara nyingi ni Mungu anayechagua mtu fulani. Umeona, na yeye anapochagua kuna vitu ambavyo anaangalia ambavyo ni tofauti na binadamu anavyoangalia. Na ndio bado sehemu nyingine anasema Mungu aangaliavyo si sawa na wanadamu. Kwa hiyo wanadamu wanasema huyo hawezi kawa hivi bwana, hatuwezi kukubali.
Yeah.
Nyinyi wanadamu. Umeona? Sasa nyinyi pale mnapoishia kwenye upeo wenu, Mungu anaangalia tofauti.
Yeah.
Yeah.
Okay, wanasemaga kwamba kuwa mchungaji ni kitu ambacho kinatokea ndani, yani unaitwa.
Yeah.
Wito.
Wewe ni wito. Wewe uliitwa lini? Ambao ndo ukaona kwamba hapa sasa hivi MC Pilipili ni time mimi pia ya kuwa mchungaji, kwamba now Tukiachana na kwamba ulienda ukasoma mpaka ukaenda sasa ukaamua kwenda kusoma
Yeah.
Yeah.
theology, uliitwa lini? Yani ilikuwaje? Nini kilitokea mpaka ukaitwa?
Mimi kwanza nilikuwa najua kwamba hicho kitu kipo ndani since then.
Okay.
Na ndio maana moja kati ya AK yangu ambayo Dodoma kule kwa wanaonijua ni hivyo, baba mchungaji. Na ndio ambayo haipo hadi leo yani. Hata hapa kama kutoka mshikaji mmoja niombe mpigie sasa hivi itakuwa baba mchungaji. Hivyo wengi wanakuwa wanaona hivyo. Kwa hivyo ni kitu fulani ambacho unakuwa nacho. Kwa hivyo mimi si kama nilikuwa niko kwenye njia nyingine afu ndio nikaamua sasa niingie. Mimi nilikuwepo. Mimi kwenye maisha yangu nafikiri nimehubiri mara nyingi zaidi. Yani nimehubiri mara nyingi zaidi. Na hata kufanya kwa comedy kulitokana na mambo hayo ya kanisa na nini, umeona kulitokana hivyo. Isipokuwa nilipoanza kutoka sikuwa na kawaida ya kuitoa nje, especially kwenye kuposti na nini, lakini nilikuwa naifanya. Ila kama nilivyosema hata kata ingia kwamba mama alikuja kuisema, ingawa yeye mwenyewe aliona si kama wakati umefika, lakini alisema kwenye siku ya harusi yangu, ukiangalia kwa siku ya harusi kati ya mama alivyokuwa anatoa na saa kanisani, alisema mwanangu, Mungu akikuita uwe tayari. Kwa sababu na yeye pia alikuwa na namna fulani, yani alikuwa na uelewa fulani jinsi ambavyo alikuwa anaona. Na mara nyingi hata alisema bwana, mimi nikikupigia simu wewe uniombee kuhusu jambo fulani linatokea. Umeona? Na hivyo hivyo ndio maana unaweza kuona bwana Pilipili hivi na hivi. Lakini kuna watu hadi wengine watoto wangu wa kiroho walioko Marekani kabisa ambao anajua bwana Pilipili bwana nina jambo hili na hili na hili, na ukamwambia anaamini kabisa na anapokea na inakuwa. Na hata mimi ni mbona najikatia tamaa, mbona mimi mshikaji, mbona mimi msela, na hata jambo fulani naweza nikaliangalia na nikaliona kwenye jambo la kiroho. Kwa hivyo mostly ni kitu ambacho niligrow nacho since then. Umeona, hata mimi ile kusema jamani nimeokoka toka mwaka 1994. Umeona, isipokuwa nilipokuwa naingia mimi nilikuwa sikuwa na ile kwamba sasa nakuwa maisha ya kidini sana. Na ndio maana hata current sasa hivi tunaendelea, lakini sina ile kwamba sasa jamani ni hivi na hivi. Ndio mtu anasema wewe unachekeshaje, wewe si mchungaji wewe? Mwambia no, mimi nikiwa mchungaji ni kitu ambacho bado hakizuii. Umeona mimi kufanya hivyo. Kwa hivyo kile ni kitu ambacho kilikuwepo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ukifuatilia kwenye historia yangu kuanzia Dodoma Sekondari pale utaona nilikuwa kiongozi wa UKWATA, nilikuwa nasimama na kuhubiri, nilikuwa naandaa event kubwa za dini.
Okay.
Mimi ndio moja kati ya watu wa awali waliomtoa Rose Muhando. Yaani Rose Muhando akiwa mdogo kama hivi unaona sisi tuna kikao, Rose Muhando kakaa nje hapo. Ananisubiri mimi nimpe maelekezo, namfuata na daladala, kipindi hicho kuna vidada hivi vipanya hivi, namfuata Rose Muhando, naenda kumchukua mpaka kesho.
Yeah. Yeah.
Bado nakumbuka kipindi hicho nachekesha sana kutumia sauti ya Bambo. Umeona on that time. So niko form 1, form 2, kwaona napiga makongamano ya mashule, naita yote na ubiri. Umeona on that time, yani niko hiyo mwaka 2002, 2003 mpaka tukaja tukajaza uwanja wa Jamhuri ule kwa ajili ya mambo ya dini tu hayo hayo, na nasimama na ubiri. Kwa hiyo ndio maana watu wa Dodoma si wengi walioshtuka. Umeona kuona, kwa sababu ndio hivyo nilivyokuwa. Na nilivyorudi kufundisha hata shule ya DCT Jubilee hapa ambapo unaona sasa hivi kuna hii sehemu ya Shilole ilipo. Sababu ya mimi kurudi, nilirudishwa na askofu mkuu wa kanisa la Lutheran ambaye shafariki, anaitwa Mogoro, nije nifundishe somo la dini. Kwa sababu mimi katika historia ya Dodoma nilifaulu somo hilo la Bible knowledge kuliko mtu yoyote.
Nice.
Umeona? Ya, kwa hivyo ile ndio nilirudisha.
Ah.
Kwa hiyo mimi nilirudi pale kufundisha somo la dini. Mimi walimu wangu nimefundisha somo la dini na ndio nikawa mkuu wa somo la dini na kusimamia kwa form 5 na form 6. Form 5 na form 6 nafanya divinity na Bible knowledge kwa form 4 na form 2. Yaani yale madarasa ya mitihani yale mimi ndo nayasimamia. Afu hao wengine mimi ndo nawapangia, ndo natunga mitihani, afu baadaye ndo nikaanza history na vitu vingine.
Okay.
Kwa hivyo somo la dini na vitu vya dini, yani it's my life and it is since then.
Okay.
Yeah.
Okay, wanasema
Yeah.
of course ukiwa kama ni mchekeshaji, ukiwa unachekesha, theme ambayo unaibeba unaweza kuwa unabeba ya maisha ya watu na nini, lakini pale pia kwenye sehemu ambayo unachekesha watu wanafanya vitu vingi.
Yeah.
Ili unakuta labda kuna mtu, labda kuna pombe zinakuwa involved, yani kuna vitu vingi ambavyo vinatokea pale. Labda mtu ameenda anajisikia kucheka, kambeba mke wake, ambao mwingine kambeba sijui labda sio mke wake, yani vitu ambavyo vinahusiana maybe na sio Mungu sana, kwamba vinaweza vikawa vinatoka, havikucontradict wewe kama mchungaji.
Hapana, hapana. Unajua mara nyingi tunasema ya kwamba unaenda kama ambavyo Yesu alikuwa anaendeshwa. Na ndio maana hata Yesu alivyokuja, hizo unazosema si taratibu za kiroho, ila ni taratibu za kidini. Umeona? Kwa taratibu za kidini sisi ndio tuna njia. Yaani sisi ili kwenda kwa Mungu tuna njia zetu za dini.
Ndio utasema navaa hivi, fanya hivi. Na ndio maana hata Yesu alivyokuja alikuwa na issue zile za kwenda kuongelea sokoni, ambao kuna watu wa mieyusho, kuna watu wanafanya hichi, kuna watu, yeye ndo anafundisha sehemu kama hizo na kwenda kwenye sehemu za kawaida. Umeona, na akataa kwenda kwenye sehemu za mahekalu na nini. Kwa hivyo sasa hivi mtu anaweza akasema mimi siwezi kuingia sehemu za watu wanapokunywa, lakini mtu kama huyo ukimpa kadi ya harusi anachanga na anakuja kwenye harusi, na anaweza akaona watu wakaendelea kunywa na akawa fresh. Au anapotaka kununua vocha akaenda kwenye duka ambalo lina vileo na bado akanunua na ikawa sawa. Au akapanda daladala ambalo si watu wote wameokoka, zikapigwa nyimbo za kawaida na akawa sawa, lakini akienda kwenye sehemu anajitengeneza. Kwa hivyo nafikiri tukiweka sheria nyingi sana ndio maana nani hiyo inakuwa ngumu kweli kweli. Umeona? Lakini it's a, ni easy thing, yani ni lifestyle. Umeona? Kwa sababu wewe unapokuwa na watu wa namna hiyo, wewe kwa kukaa vile ndio unaonyesha. Ndio maana mimi kwa mmoja kati ya watu ambao walikuwa washikaji sana pamoja na Dully Sykes. Umeona Dully ukikaa naye hivi, hata anaweza kukaa naye hivi akapiga vitu vyake, na mimi nikawepo hapo hapo na sipigi. Lakini nikawepo tu hapo hapo.
Yeah.
Umeona, na ikawa ni fresh. Umeona, na sababu bwana huyu jamaa mtu poa sana. Umeona, mtu fresh, kwa sababu watu wengi sana wameona ukionyesha vile ndio unaona, kumbe bwana that's it bwana, hivyo ndivyo inavyotakiwa iwe. Yeah.
Okay. Sasa hivi kanisa lako liko wapi sasa?
Niko Mwenge hapo.
Mwenge. Sehemu gani Mwenge?
Suma JKT.
Okay.
Nice.
Na waumini wangapi mpaka sasa hivi?
Kama 50 hivi sasa.
Kama 50.
Kama 50 hivi.
Na ulianza na wangapi?
Nilianza na kama watano hivi. Sasa nilianza watano, tulianzia nyumbani.
Mhm.
Kama miezi 6 kabla hivyo tukaga ile nilitoa kwenye mkutano mmoja hivi, ilikuwa Ruaha, baadaye nikaenda nikaomba na watu mlimani, ndio nikaanza kupata. Kwa hivyo nilivyokuwa kule watu wengi wakabana, niombe hili, niombe jambo hili, niombe jambo hili. Kwa hiyo tukaorganize, tukawa na ibada zile ndogo ndogo ambazo wala sikuwa nazitoa. Kwa hiyo tulifanya nyumbani kama miezi 6 hivi, alafu ndo baadaye sasa nikaja kutoka. Yeah.
Okay. Sawa. Na ongezeko la waumini unalionaje? Interval ikoje?
Ongezeko la waumini bado kwa mimi halina namna kwenye tuseme kwenye mafanikio ya mtu anayefanya jambo. Kwa sababu swala la dini ni imani, na kwa sababu ni imani ni ukuaji. Kama ukuaji unachukua muda kidogo. Umeona, unachukua muda kidogo. Kwa hiyo sehemu nyingine nasema sisi tunaweka au sisi tunatoa, lakini anayekuza ni Mungu. Kwa hiyo ukiwepo hivi inakuwa ni sawa. Na hata kwenye vitabu vingine wanasema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu. Kwa hivyo definition sasa ya wanadamu, sehemu ambapo ina Mungu ni watu walioko wengi. Lakini definition ya Mungu anasema walipo wawili watatu. Kwa hiyo ndio maana sisi yani hata ikatokea tumekuja 10, tunakuwa na sadaka, tunakuwa na kuimba, tunakuwa na kusifu, na inakuwa ni fresh tu. Na kwa Mungu inaenda na ni ile ile. Sio kama malaika akipeleka saa bwana hawa kina Pilipili wamezingua.
Wako wanne.
Wenzao wako serious wanakuja wanne. Anasema wawili watatu. Sasa leo yani wawili tu hivyo na sadaka yenu ya miaisha, lakini wala sadaka ya leo rafiki yangu hata tutumii nani calculator bwana.
Eh. Eh.
Sadaka gani unaiona? Muone.
Eh.
Sasa ile ni tofauti na watu wanavyoona. Kwa sababu vitu kama hivyo vina nani, hata wale wenye moyo mzuri kabisa wa kufanya huduma kweli. Akianza alafu anaona mbona tuko sisi tu. Umeona anakatika, lakini kila kitu ambacho ni kizuri it takes time. It takes time.
Okay.
Hata watu ambao tunaona ni wakubwa na wanafanya vizuri, it takes time. Mimi ni mmoja kati ya waumini 7 nafikiri wa Mwamposa. Wa Mheshimiwa Mwamposa. Wakati anafanya hapo Mwenge. I mean Sinza pale, Lion.
Mm.
Umeona? Tulikuwa tunakaa kabisa kwenye viti kabisa. Umeona, unatoka mtu anaweza akatoka akaingia uani, mnamuona kabisa. Na bado mnaona kwa sababu ilikuwa nanilia hivi. Na amekaa kabisa. Lakini sasa hivi ukiangalia Mwamposa after baada ya muda. Sasa watu wengi huwa yeye anataka akianza kanisa leo, umeona, baada ya miezi 6 liwe kama la Mwamposa. So ni the same pia hata kwenye ustaa, umeona?
Mm.
Kama mfano huyu jinsi alivyokuwa ni role model wa watu wengi sana huko nje.
Mm.
Lakini mtu anataka awe kama wewe kwa sababu anakupenda sana, anataka kuwa kama wewe wiki ijayo tu. Umeona, au baada ya wiki 2.
Well.
Mm.
Umeona Sasa lazima ajue kwamba every good thing takes time. Kitu chochote ambacho kizuri kinachukua muda, na kitu chochote ambacho kinakuwa kwa haraka basi ni rahisi sana kuanguka. Na sehemu yoyote ambapo unaenda bila kona kona nyingi, unajua hizo kona kona hizo ziko mbele.
Okay. Yeah.
Usifikiri umezikwepa. Huwa ni lazima kona kona ziwepo. Yaani mwanzo ni lazima uwe mgumu.
Kwa hivyo unaendelea na una nafasi nzuri sana ya kupashua.
Okay.
Yeah.
So tukio lako la kumvisha ambaye sasa hivi ni mkeo pete ya uchumba wakati ule ukawa unalia limekuja tena kwenye limekuja tena kwenye ubao.
Si limekujaje lile bwana? Limenikata. Sasa hiyo niliangalia. Sasa hivi nilikuwa nalia nini hapo?
Eh?
Kuna ile mwishoni ile mpaka sasa hii ilikuwaje hii?
Kwa hiyo unajishangaa sasa hivi.
Ile sasa hivi bwana
Eh?
Nini kilisababisha ulia?
hivi ilikuwaje ile?
Eh?
Ile siku ilikuwaje ile? Ile nililia kwa ndani sana. Yaani kwa sababu nilikuwa nakulia ile ninavyoanza, hapo kuna sasa ile ilikuwa full sana.
Eh. Eh.
Although mimi yani mwana yangu kwanza, of course mimi nilimkataza sana, unajua hata yeye kulia mwanzoni, yani nilimkataza sana, nilimwambia bwana wewe hauna sababu ya kulia kwa sababu pete tumepima, umejua nakuja kukuvisha, hamna zile wow, oh my gosh, mimi unajua kabisa nakuja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo usilie. Kwa baadaye hamna surprise.
Hamna surprise.
Kwa baadaye hata yeye alikuja kumind sana.
Eh.
Bwana wewe kumbe ulinikataza kulia ili ulie wewe. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wengi wanasema, bwana huyu mbona kamwacha mshikaji analia pale.
Eh.
Uone sababu yeye alikuwa juu, kwa sababu mimi nilimkataza sana asilie ya.
Eh.
Lakini mimi sababu yangu nilitamani sana baba angekuwepo. Yani mostly, yani hicho kwa kitu kikubwa, kwa sababu baba alipenda sana nioe na nini.
Mm. Mm.
Alafu nikaona ile issue, nikaona wale ndugu zangu wale wagogo wanapiga ngoma. Nikamwona mzee wangu anaitwa Masanja Kadogosa, mkurugenzi wetu wa shirika lile alikuwepo pale. Alafu nikamwona Mheshimiwa Mavunde aliendesha gari kutoka Morogoro. Kipindi hicho alikuwa naibu waziri wa nini kipindi kile. Lakini kutoka Morogoro anapambana ili awai hilo tukio.
Mm.
Nikasema I wish mwanadada angekuwepo, kwa sababu nafasi sehemu ya mwisho ya baba wakati anaumwa, maana yeye pia nafikiri sasa hivi sasa ndo najua ilikuwa kansa.
Mm.
Lakini ilikuwa kama imemkata kwanza hapa kwenda chini, alafu alikuwa anatumia tu kigali hichi. Alafu kipindi hicho mamangu alikuwa na viongozi wake wa kidini wazungu kabisa. Kwa wale wazungu wamwambie tu mzee kwamba baba atafariki. Sema sisi ni fresh tu tunaambiana.
Mm.
Alafu kakangu mmoja kama akamwambia vile, ilimkata kweli kweli. Umeona, kwa sababu sisi hatuna utamaduni huu.
Yes.
Kwa sasa baba kwenye zile nani za venda alikuwa anauliza, bwana hivi hauna marafiki wote rafiki yangu bungeni pale? Sababu inaonekana yani hali ambayo naipitia kama ikipatikana hela mimi naweza nikatoboa.
Mm.
Ndio maana naonaga vifo vingi sana of course vya Watanzania walio wengi, si vyote vitasababishwa na magonjwa fulani, wakati mwingine pia na umaskini. Kwa umaskini ndio maana ni kitu kikubwa sana cha kuchukia sana. Ndio maana mimi bwana umaskini siwezi kukubalia kabisa, kwa sababu umaskini pia upo karibu sana na kifo. Yaani kwa sababu hata ukiwa nao ukawa na wivu pia, yani unakaribia. Umeona, kwa sababu mtu ukimchukia ukifanya nini, ama utamuua ama unataka unanili. Kwa hivyo hata yeye ilikuwa vile. So niliwish kwamba bwana dada angekuwepo.
Mm.
Kama ilikuwa vile kile au affection tu ilitokea, mimi nikahisi. Kwa bado hata ilivyotokea juzi kwanza nilishangaa imetokeaje? Imetokea wapi? Nani alianzisha? Kwa sababu kuna mshikaji alinitumia kama kwenye WhatsApp.
Mm.
So jamaa nani ameenda sana, kwa sababu unajua leo tarehe 29 ndo anniversary yetu.
Mm. Mm.
Oh,
Ndio maana
Ah.
congrats. Hongera sana.
miaka 4.
Hongera
Oh.
Umeona Kwa hiyo anaambia bwana tuposti.
sana.
Mm.
Kama sasa tuposti mida na mambo mengi ya kuposti, lakini au tuposti au kama yani sisi tu celebrate sasa hivi tumeshajua sisi tume miaka 4 fresh.
Mm. Eh.
Umeona watu wanacheza miaka 4.
Eh.
Wasema bwana au tuposti. Sasa akasema hii huyu jamaa aliyelirudisha tena. Amejuaje kwanza tunakaribia anniversary au limetumwaje?
Anniversary.
Hapo sasa hivi ndo mtu haelewi kabisa ni kama Haji Manara akashuka pale.
Eh.
Sasa Haji Manara sijui nilivyokuwa nimeangalia chini na ile kofia ilikuwa inaonekana kama wale watu wakolie.
Eh.
Ni kama hakunishtukia mwanzo. Kwa sababu alinikata kwanza. Alinikata, bwana, unalilia lilia wanawake vipi bwana? Hao waliliwi.
Eh.
Unaweza kuondoka na kuolewa na mtu mwingine. Sijui nini.
Eh.
Na mimi nikasema, usimshike sio ameandika kwa sababu ya Rushaina au Rushaina anamjia kichwani hapo ndo anaandika bwana hao waliliwi hawa. Bwana kwa sababu ya lakini baadaye nafikiri kuna namna sisi niliinuka bwana huyu balozi mwenzangu huyu bwana.
Eh. Eh.
Bwana akarudi bwana hii ndio ya kwangu Bugatti bwana. Ila sasa alivyokuwa ile ya chini bado kaiacha, nikaona huyu bado alilolitaka bado lipo pale pale.
Eh. Eh.
Bado liko pale pale.
Okay, so yani mpaka leo unajua exactly ni vitu gani vilikufanya ulie?
What?
Yani Exactly, yani, exactly. Ile exactly kama sasa hivi sisomi. Kwa sababu sasa hivi nikiangalia hivi ilikuwaje hii? Mbona ilikuwa nani? Yaani mimi sielewi yani.
Yaani design kama unatamani ungekuwa na uwezo wa kuifuta kwenye mitandao ungeifuta.
No, tungeiacha. Ingawa mimi na of course na hiyo tabia ya kulialia, lakini ile si
Ndio nilichokuwa nataka kuuliza hapa.
Kitu yani au nikianaongelea kitu cha hisia, yani mostly. Unajua pia wanaume wengi wanazingua kwa sababu wanaamini yani kulialia ni tabia ya wanawake. Kulialia ni tabia ya binadamu. Umeona? Hasa wanaume wengi especially wa Afrika wanaamini sana kwenye ugumu. Kwa hivyo hata mtu ana jambo linamshika limemfika hapa, amwambii Millard, amwambii mkewe, amwambii nani, amwambii nani, umeona, na hayupo kwenye mambo ya dini. Unajua uzuri kwenye mambo ya dini, ndio maana nasema hata kwa ndugu zetu especially kama Wakatoliki, watengeneza mazingira yale ya kwenda kutubu. Unajua kutubu ile ya kuzungumza ile it heals the soul. Umeona? Lazima uone mtu unamwambia. Hasa wanaume wengi unakuta bwana, mimi bwana na kitu hapa kida, hebu ngoja niende kwenye show ya FM Academia. Sasa ukienda show ya FM Academia pale, kwanza huwezi kuongea maana muziki uko juu. Na ukitaka pale kwanza kuongea unaanza kupiga vitu. Ukianza kupiga vitu unasahau kama una matatizo. Kwa sababu waga ya kwanza ile, umeona ile ya kwanza unaanza jamani namheshimu kila mtu. Umeona ukipiga kama ya tatu jamani, mimi sijalewa, nimemkosea mtu. Umeona mtu akishapiga anasahau. Wanaume wengi kwa sababu hawawezi kutoa na wanajizuia kulia, wanachelewa. So kulia ni jambo la kibinadamu, lina nafasi sawa tu na kucheka. Ndio maana unacheka sana lakini wengi analia akiwa mwenyewe. Sasa kulia it bring more meaning unapolia alafu mtu akakukumbatia, muone, au akakusikiliza, umeone. Ingawa bado kwa Afrika bado ukaanza kulia, nyamaza nini nini, au kwenye msiba unaanza kulia, ukilia tunakuachia maiti. So no, mtu kama analia bwana mwache alie bwana.
Kwa unaliaga mbele, labda kwa mfano kwa mke wako unalia kabisa, kwa marafiki unalia.
No, sasa unaiolia unaiongelea wewe ni kama ile lia ile cheki cheki. Lakini ile si no, si unalia ile full ya kukaa ile unaangalia nini machozi yanazunguka.
Machozi yanakutoka kabisa nini.
Ile ya Kiingereza fulani ile unalia ile unakaza
Eti ya Kiingereza.
Yaani koo haikukabi kama ile nyingine.
ile inakujaga. No, ile bana ile. Wewe ile iangalie inapoishia pale. Yaani nikasema hapa hapa kusema ndio kama mara tatu hivyo mara sita mara ile kitu hii vipi? Ndio juzi nikaiangalia tena sasa unajua ukiangalia sasa unaangalia baada ya miaka 4 unaangalia kama binadamu sasa. Yaani sio kama binadamu actually, lakini unaangalia kama mtu. Hiyo kama mtu ya nani? Ya mkuu hapo. Ile kama mtu sasa lakini hivi ilikuwa nini sasa? Lakini mimi nilikuwa naijua ilikuwa gani? Kwa nini baba hajaja? Lakini kwa nini ipo deep hivyo? Umeona eh? Ndio naona hivyo.
Sio, lakini ulionekana kama umempenda pia mke wako sana. Yaani moment ama wewe tu kufanikiwa kuwa naye ilikuwa ni kama zawadi kubwa sana kwako.
Yeah. Yeah.
Ulituonesha pia kupitia mitandao.
Yeah, mimi ni mtu wa upendo honestly. Mimi when I love a person, yani ninapompenda mtu, umeona, huwa nampenda kwa moyo mmoja.
Yeah.
Na ndio maana hata ma ex, hata tu washikaji ambao tumekuwa nao karibu, yani they can tell kwamba sasa hivi wanaweza wasiseme kama bwana mshikaji ana upendo, wanaweza wasiseme, lakini tukiondoka yani utaona watu wengi sana tutaongea.
Yeah.
Na mimi na ndio sababu hata nilivyofikiria kanisa ni love church. Yani love is my religion. Yani ni kitu ambacho na feel. Kwa hiyo hata yeye bado nampenda. Umeona, yani bado nampenda. Hata watoto wangu wote watatu nawapenda. Yani mimi ni mtu wa hivyo. Ndio maana hata mama mwenyewe yani ni mtu wa hivyo na wananchi. Hata current napenda sana wananchi.
Yeah.
Umeona, yani napoona wananchi, mimi sasa hivi hata nikaona mtu anazingua, especially wanawake, naweza kusimamisha gari kabisa. Umeona, au kuna kitu naona sio haki kinatokea, anaweza kusimamisha. Mimi ni mtu ambaye naamini hivyo. Na hata yeye nilimpenda, ingawa sikuona kwamba ile ilikuwa ni kama vile unakimbia marathon, afu sasa ndo nimefikia kwenye ile wow, yeah, bwana siamini. Hiyo ile haikuwa sababu. Sasa ilikuwa sababu hiyo ya kulia vile.
Okay.
Umeona, ila yeye nampenda. Yaani hata sisi kwa sababu pale ilikuwa ni mwaka mmoja kabla ya kukutana. Baada ya kukutana actually ndio tukafanya vile.
Okay.
Yeah.
Okay. Yes. Okay. Baada ya ile tukio, kuna tukio jingine ambalo limewahi kukuliza tena ukatoka machozi?
Baada ya tukio, no, ilikuwa interview tu. Nafikiri ilikuwa interview tu ambayo nilifanya na dada yangu Anaitwa Zamaradi Mketema, nikaa nimeulizwa kuhusu marafiki, kuhusu watu ambao unakuwa nao, kwa sababu unajua unapoendelea kukua ndio unajua kuhusu uhalisia wa watu au vitu unavyoambiwa kwamba bwana kuna watu ambao unaweza ukawapa maisha alafu wakaja wakakugeuka.
Mm-hmm. Mm. Yeah. Mm.
Umeona?
Yeah.
Ila mwanzoni sisi tunavyokuwa tuseme kama wahubiri tunasema kwa maneno. Na ndio maana hata mimi mara nyingi watu wengi wanasema bwana wewe mchungaji wako bwana tunaelewa kwa sababu uongei sana kuhusu upendo, ila unatoka unamfuata mtu kiela anaumwa, unamchukua, unamleta, kwenye ile doing.
Mm.
Umeona? Lakini sasa unapoendelea kukua unapata ile real kwamba watu ambao at sometimes haujawapa pesa lakini umewapa maisha.
Yeah.
Mm.
Umeona? Lakini ni watu ambao baada ya kupata maisha umepata labda sehemu nyingine unapopata ila nyingi, anakuona kama wewe ulikuwa unampa 5,000 ulikuwa unamnyima vibaya sana.
Mm.
Ila hahesabu kwamba ulikuwa unampa opportunity, na hahesabu kwamba yule mtu aliyemchukua amemchukua kwa sababu anatokea kwako. Hahesabu kwamba angetoka straight kutoka kwa wazazi wake yule asingemchukua, ila unaona da nilikuwa nadhulumiwa kweli mimi.
Mm.
Umeona? Alafu anapandikiza maneno ya ovyo, anaongea maneno ambayo da ukifeel. Sasa nilivyoulizwa hilo swali kwa sababu lilikuwa ni jambo ambalo nilikuwa na sasa bwana kumbe ni maisha bwana, si kumbe mambo yapo bwana.
Iliwahi kukutokea kabisa? Mtu alikusema vibaya.
Ndio imetokea kabisa. Kabisa. Na wapo wengine ambao wanaendelea mpaka leo.
Mm.
Umeona, ambao unajua kabisa bwana huyu mbona ndio mimi nilikuwa nataka kuachana naye kabisa, ukaambia mchukue na kuomba bwana hivi, ukachukua ukatake risk.
Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Au kuna watu wengine kwa sababu unajua wanawake au kina mama, sema sisi kwenye nani yetu ya Biblia inasema Mungu aliumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Na mara nyingi anamlinda kupitia maneno, ila pia mwanamke ana jicho la tatu. Yaani mama yako au mkeo. Kama utapata nafasi ya kumsikiliza, una nafasi kubwa ya kufanikiwa. Kwa sababu anaweza akajua bwana huyu anazingua.
Okay.
Kwa hiyo anaweza kuwa bwana huyu sio huyu.
Okay.
Lakini wewe uko na bwana yeye hamna. Unaendelea naye afu baadaye unaona kweli anazingua. Umeona kweli imetokea kitu fulani.
Okay. Ni sehemu gani kwenye mapenzi ambayo uko okay nayo ama unaweza ukawashauri wanaume walie ikifikia hiyo stage kwenye mapenzi?
Kuhusu reality ya maisha ni muhimu sana kwanza kuielezea.
Mm. Mm.
Umeona, kuielezea. Alafu usiwe na mwanamke ambaye unapambana sana ili kumfanya abaki. Umeona? Ukiwa na mwanamke ambaye unapambana sana ili kumfanya abaki, automatically you are not in love, ila wewe ndo slave. Umeona? Kwa sababu wenyewe mostly ni ambao wapo kwenye magrupu mengi, ana watu wengi wa kushare nao, ana nafasi ya kujipaka rangi, ana watu wengi wa kuongea nao, lakini wewe ndio unatafuta hela asubuhi mpaka jioni. Na kwa utaratibu wetu sisi, utatafuta hela ya wakwe, utatafuta hela ya kwako mwenyewe, ya watoto, yani unaweza kujikuta wewe una nafasi ya kupumzika na wewe hujawahi kujitafutia, na wewe hamna mtu anayekutafutia. Kwa hivyo ni muhimu sana pia mwanaume kuweza kujijua ili usimame vizuri.
Eh.
Lazima wewe ndio uende chini sana. Umeone? Usihangaike sana kwamba bwana mimi nataka mke wangu asimame hivi, kwa sababu akishasimama vizuri kabisa akawa hawezi kutikisika, wewe ndio unaanza kutikiswa sasa. Ndio anaanza akifanya hivi unaenda, akifanya hivi unaenda. Kwa ndio maana yeah.
Hapo nisamee kidogo kwenye kusimama vizuri, kusimama vizuri kupi? Unamaanisha labda awe financially stable ama ni nini?
Kwenye financial stable hasa kwenye kubwa, lakini wewe kujitesa sana ili kuweza kuhakikisha ya kwamba huyu kitu chake kinaenda vizuri, huyu kitu chake kinaenda vizuri, alafu kujisahau wewe. Umeona, kwenye familia sio sawa. Maana yangu ipo kwenye mwanaume, wewe mwenyewe pia unatakiwa ufurahie. Kwenda swimming sio swala la kike, ni swala la ubinadamu. Umeona? Kwenda hoteli nzuri kama hizo unazozitaja sio swala la kike, ni swala la ubinadamu. Umeona? Isipokuwa sisi tunajiona mimi naweza nikaa juu ya mkaa, nikala zangu maharage ndio wanaume. No, sio, unaweza yani una nafasi hiyo kwa sababu ukipata hiyo hasa wewe unatakiwa, kwa sababu wewe you think a lot, you do a lot, pia una hiyo nafasi. Lakini pia kama kuna jambo unaliona haliko sawa kati ya wewe na mkeo au mnajivuta, mwambie wazi. Ni bora mfurahie aina fulani ya maisha ya chini wote kwa pamoja. Na kama upo kwenye maisha ambayo mwanamke ndiye nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, mpaka una raha, huwezi kuambia watu wengine na unafikiria namna ya kuondoka, kwa sababu watu wengi unajua kwa kupitia hivyo, kwa kutaka sana kuhakikisha kwamba kila kitu anakitimiza, ndio anajiingiza yeye kwenye nafasi ngumu. Jambo ambalo uliwezi, sema uliwezi. Jambo ambalo unaliweza, fanya ambalo unaliweza.
Mm.
Ndio maana mwanamke kwanza awe rafiki yako.
Okay. Okay. Sawa. MC Joel Ambaye alijirusha gorofani Kijitonyama na kufariki, alikuwa rafiki yako?
Sana sana, alikuwa rafiki sana. Na ndio
Mazungumzo yenu ya mwisho yalikuwa yanahusu nini?
ya mwisho yalikuwa yapo kwenye sehemu mbili. Kwanza anapenda kuingia sasa kwa miguu miwili kwenye UMC, yani mostly kwa sehemu kubwa. Na mimi kwa sasa miaka 10 iliyopita nilikuwa MC kwenye harusi yake.
Okay.
Umeona, ambayo miaka kama 5 iliyopita mimi wakati tunakuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, yeye ndiye alikuwepo katika sehemu ambayo yeye Samsasali huyu, umeona, Hudson Kamoga, kina Chris Mauki walikuwa na event, kina MC Luvanda na yeye pia akawepo, waliniona kuanzia na grow naanza kutoka. Kwa hiyo baadaye akatamani sana harusi yake nifanye mimi, nikaifanya ile harusi. Kwa hivyo baadaye ameenda, alivyoanza kutaka kuingia kwenye hizo nanili, akasema na mimi wewe ndio role model wangu, na ndio maana hata paka anafariki mimi ndio nilikuwa ameniweka kwenye DP. Umeona, za kwanza kwenye WhatsApp, huku kwenye Facebook na kokote. Na nilipofanya sherehe ya mwisho alitamani sana kufanya collab na mimi. Na nakumbuka hata bi harusi alikuwa, bwana kuna nani moja anapenda, anaye anavyoona wewe ndio unafanya, nataka na yeye aje, na ni lazima, analazimisha, ni lazima, anasema Pilipili ni mtu wangu, nataka kufanya naye. Kwa hiyo hata tulivyoenda kule, ingawa mimi nilifanya kwa 80%, lakini kwenye kuposti kwake kote alisema bwana, we are doing collab bwana, tuko na Pilipili, tukapiga picha na furahia, na alifurahia sana hiyo harusi tulifanyia.
Aliwahi kukuambia chochote kuhusiana na yeye kupitia wakati mgumu?
Yeah.
Hapana, hakuwahi kusema, isipokuwa tu alikuwa ana shauri. Muone kwamba bwana, unajua ikitokea jambo fulani uliwezi, kaa njoo tuzungumze. Muone sasa hivi mimi nafanya pia na shauri pia. Muone na mimi ingawa nilikuwa namjua kwa msingi wa dini. Muona yeye kwa kupitia hapo Deep Sea hapo Kinondoni kanisani alikuwa ni church boy, yani church boy kabisa, ile full kabisa, anena kwa lugha kila baada ya masaa mawili manini, muona tena kwa lugha ataongea nini, yani alikuwa ile fresh kabisa. Na ndio maana mimi mpaka kesho huwa sielewi kwa sababu yani ilikuwaje, yani alitokaje na gari? Kwa sababu ukitoka na gari unakwepa magari mengine ili usife. Ukitoka na gari unakwepa kuingia kwenye mitaro ili usife. Sasa how can you do that wakati unaenda kujirusha?
Au kuwahi kuiona hiyo kwamba okay, labda hajawahi kusema, lakini ulikuwa unamuona labda ni mtu ambaye labda ana matatizo au ana hivi vitu ambavyo vimemzidia, ukuwahi kuiona hiyo kwake?
Kwenye ile kuiona sana haikuwepo sana. Na nafikiri sijaelewa kama ni shida ya utamaduni wetu ya kwamba bwana unapoenda jijifute nini, jitengeneze, uonekana uko sawa. Kwa sababu unajua ukionekana uko sawa huwezi kupewa msaada. Umeona? Na ndio maana kwenye hiyo real bwana, be real, you know, au have your truest friend ambao bwana you can talk about your feelings. Umeona? Yani you must have watu ambao you can talk about your feelings. Sijajua kama sisi tunaenda kueleza hisia zetu kwa watu wasio sahihi, kwa sababu kuna wengine ambao ukimwambia kuhusu jambo lako ama atacheka ama ataenda kusema vibaya. Ndio maana tunaambiwa kuhusu wanasaikolojia au aina ya watu ambao watalichukua jambo lako kama lao, kwamba ukishamwambia atafeel, au anajaribu kuonekana bado yuko strong, labda hiyo ndio fight yake kubwa ilikuwa hapo, umeone mpaka kesho. Lakini mke wake wanawasiliana naye, hata yeye anasema haelewi kitu gani kilitokea. Nani, yeah.
Okay.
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 MC Joel sio peke yake ambaye sadly, ambaye ni rafiki yako ambaye aliamua kuondoa uhai wake mwenyewe. Hichi kitu wewe mwenyewe unakibebagaje ukikifikiria?
Kwa kama MC au mtu kwenye mahusiano au mtu anajitoa.
Kwa mfano kama tukiachana na MC Joel utakutana na mtu kama Joas. So kuna vijana ambao maybe unawajua, ulikuwa unawajua kabisa, unaona una sketch kitu kama hichi kimemkuta. Wewe hiyo unaichukuliaje? Au unakuwaga unaiona kwenye akili yako unapata kitu gani?
Mimi nilichokichukulia cha kwanza, we need to break the silence. Yani kabla ya kusubiri asasi nyingine za kiraia zije zivunje ukimya, sisi tuvunje ukimya kwa watu wetu. Umeone watu ambao tunakuwa nao, ambao tunawamudu, ambao wapo karibu na sisi, tuwaambie kwamba kama una jambo lolote sema. Ndio maana mmoja alisema bwana Pilipili, ukianza kujiona hata wewe mwenyewe unaanza kutaka upate sehemu iliyotulia, uwe na maji yako ya afya baridi, si uanze kusema. Maana tupe taarifa, maana nataka soda baridi, ni sehemu fulani iliyotulia. Maana ndio mnaanza mmoja anasema bwana tueleze. Umeone, elezea. Umeone ni lazima. Na sasa wengi labda wanaogopa kusema kwa watu ili waonekane bado wako strong. Umeone, lakini kupata sehemu ya kwenda kusema.
Ni kitu kikubwa sana, na ndio maana ni muhimu sana kuwa na baba. Umeona, yani ni muhimu sana kuwa na baba.
Okay.
Yep.
Sawa. Haji Manara aliandika kwa urefu sana, lakini alisema bana, kumbe siku hizi na wanaume wanalia kumvalisha pete ya uchumba demu. Zamani nilikuwa nahisi ukilia watu watakuonea huruma, ila sasa hivi najua ukilia wanakuona fala. Hao viumbe hawaliliwi ndugu zangu, kulia tuwaachie wao, hawana imani bali huruma na wakati mwingine ya kuigiza tu. Acha kulialia, saka mzigo atakulilia wewe. Machozi ya mwanaume lazima yawe na thamani guys. Kuumbwa mwanaume ni heshima kubwa. Unaliaje hadi makamasi yachuruzike wakati kesho anaweza kuamka akakwambia nimepata bwana mwingine nampenda kuliko wewe. Anasema tuache ufala brothers. Tuache ufala. Umesoma hiyo na ulipokeaje?
Hiyo nimeisoma, niliangalia kwa sababu unajua hiyo mimi sana mtu aliyenitumia afu alinitumia wife mwenyewe. Unaona umeicheki? Bana misimu yangu kwa nasumbua. Ngoja niicheki. Sasa mimi nikaicheki tu ile ya mwanzo ile anavyosema bwana, bwana ile nyingine ile kuna mtu mwingine fala aliingia akaandika sio mimi. Hii ndio mimi kama Bugatti bwana hivi na hivi. Nikamwambia bwana hiyo nyingine kwanza hiyo aliyoandika iko wapi hiyo? Akaniambia iko chini. Kuipita kule chini, yani nikaiona kama kwenye vile vikao vya wanaume vile, vikao vya wanaume kama ina make sense. Lakini unaona au mshikaji anaongea kwa sababu ya experience au yeye mwenyewe ameshaona, kwa sababu unajua hayo ndio mambo ambayo ukisikia bwana asifunzwa na mama atafunzwa na ulimwengu. Unajua ulimwengu unafunza mambo mengi, si mambo mabaya tu. Hata mambo mazuri bwana, mimi nimeshajifunza na bwana usiende kwenye kwa hiyo unapopita hata kwenye jambo lote, pengine yeye sasa kwa sababu ya experience aliyopitia pia is a right person to listen to. Yani ni mtu ambaye unaweza kumsikiliza sababu yeye hajajiongelea tu. Umeona? Ama yeye imemtokea, ama yeye ameona hivyo. Kwa hiyo nilisoma nikaifeel, nikaona yeah, kama ana point hivi. Yeah, lakini kwa sababu mwisho wa siku ni kila mtu ana ile experience yake aliyopitia, of course ndio inamuongoza. Ingawa yeye kwa umri wake so you can take it.
Ingerudishwa kwa mfano miaka 4 nyuma sasa hivi, upropose tena kwa mke wako, ungelia?
Unajua kulia mimi yani kulia mimi sikusema 1 2 3 sasa nalia.
Utanikoma leo.
Unajua hiyo kulia hivyo kwa hawa watoto kama ambao wamesoma zile shule nzuri, Dad, you're not giving chocolate, I will cry after 5 minutes.
I'm gonna cry.
Sema unaelewa? After 5 minutes tofauti na wao kwetu walikuwa bado hata hajajua analilia nini. Lakini yeah, mimi ile ilitokea tu. Yaani ile si ilitokea, yani ilitokea tu. Mimi nilimfuata yule nani wife nikamwambia isije ikatokea ukalia bwana. Umeona usio? Ndio maana hata yeye nilivyoenda hivi chini alifikiri labda na style fulani hivi. Na mimi ukiangalia ile clip ilivyokuwa inaanza kichwani mwangu mimi na kumbuka kabisa Mungu mmoja. Toka niko ndo nashuka ile nafikiri si nifanye jambo gani la kuchekesha hapa. Kwa sababu mimi hilo ni jambo langu kwenye kila linapotokea jambo lika involve watu wengi. Si nifanye jambo gani la kuchekesha. Kwa hivyo nilivyofikiria pale nikasema okay, labda cha kufanya nijifanye nimesahau pete. Umeone? Labda niweke kwenye soksi, umeone, afu nikifika pale nionekana kama pete sina hivi, umeone? Na ukiangalia YouTube vizuri, yani nilivyoingia niliingia kama kwa machejo fulani, yani mionyesho fulani hivi. Yani sikutegemea kabisa kwenye ile iliyonikuta. Umeona? Sikutegemea kabisa. Kwa hiyo ndio maana ikitokea tena sijui inaweza ikawaje. Sijui ndio nitapiga sarakasi.
Inawezekana ndo ukaangua sana.
Wife, lakini wife akiangalia hii video anasemaje kuhusu kulia kwako?
Afu sijamuuliza hiyo.
Haujamuuliza?
Bwana hiyo muhimu sana hiyo. Hiyo muhimu sana. Hivi yeye alifeel vipi?
Kwa sababu kwenye ile video pia wakati una nani pale design kama anataka kucheka, alikuwa anatabasamu hivi kidogo ni.
Kwa sababu yeye unajua alikuwa anajua mimi mtu wa mieyusho. Kwa hivyo alikuwa anafikiri labda jamaa sijui atafanya hivi gani. Yaani siku sasa simekaa hivi. Anaona kama si nitapiga sarakasi kama yule mshikaji au si nitatokea hivi. Yaani hakujua. Ndio maana mwishoni umeona alikuja kunanilia. Sasa ndio maana tunasema bwana mbona jamaa analia, mbona analia tu afu nani anamwangalia? No, yeye hakuwa anajua. Sababu wewe ukiniona mimi nalia wewe unaniona kwa backstage. Yeye akiniangalia kwa juu Anajua mimi naweza nikafanya lolote nikiwa ndio maana hata yeye, hata mama mwenyewe hakujua.
Ah.
Yaani mama mwenyewe baada ya ile issue alivuta, umelia nini?
Okay.
Umeona hata kumwambia ni baba vipi bwana? Kwani usilia wakati tuko njiani kule?
Mama ndo alikwambia hivyo?
Yani ilikuwaje ukalia? Yani what's happened?
Eh.
Hivi baada ya hapo ile kulia na nini mpaka sasa hivi miaka 4 kwenye ndoa hujai kulia kwa kuangua kiwango hicho cho kikubwa kwa mke wako tena?
Ilitokeaje? Kwa issue ile yani.
Achana na issue ile. Ya mengine tu ya kimaisha
Mama love, hamna. Sasa ndio nikijiangalia pesa hivi ilikuwaje hii? Ilikuwaje sasa ile nilipenda hii bwana, kwa sababu unajua hiyo waga ni full sana unajua. Unajua kuna hii kulia nyingine kwa kuzingua ile bwana tuzingue tunalia, unazingua.
Eh.
Lakini ikisha hiyo ndio kilio cha ndani ambacho hakihitaji machozi. Sasa hadi kile rafiki nikakipiga.
Noma sana.
Ndio maana kila nikitafuta sababu labda ile mzee.
Eh.
Umeona labda vipi bwana ile.
Bana, mi swali la mwisho kwangu. Kwanza pole kwa msiba wa mama yetu.
Bwana nashukuru sana.
Lakini kitu kimoja ambacho nilikiona wakati umefiwa, ulikuwa na ujasiri sana. Nadhani labda kwenye, kwa sababu nilikuwa nakutazama kupitia social media, sikuona ukiwa unatoka machozi, sikuona ukiwa umelia. Nadhani pia wakati mama amefariki ulipata nafasi ya kuwa unamposti, unamzungumzia mama yako, na kwa sababu alifariki ilikuwa amepata ajali, ilikuwa anaenda kwenye sherehe.
Yeah. Ilikuwa sherehe ya mdogo wangu wa kiume anaitwa Thomas.
Kwa hiyo akapata ajali ya boda boda.
Yani ilikuwa ndo tunatoka sasa, ndo tumeenda kanisani fresh. Alafu tumeenda kanisani. Sasa mimi siku hiyo nilikuwa nimeenda kununua zawadi, niko na wife yake akawai kanisani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akanipigia. Kwa hiyo sikuwa nimepokea simu yake actually, lakini baadaye nilivyofika pale kanisani akaniambia, nilikuwa nataka nikuulize kwa nini hujafika kanisani? Umeona?
Mm.
Nikamwambia okay, yeah, nilikuwa nimeenda kununua zawadi kwa ajili ya Thomas. Mama alivyoenda mbele kuongea tu, jamani tunashukuru kama familia. Mimi nilivyokuwa nataka nimchukue picha kwa sababu mimi mtu wa mitandao, umeona ni maisha yangu.
Eh.
Kwa hivyo nataka kumchukua, mama akishamaliza.
Mm.
Kuna mbona usiomaza? Mama yani akate hivyo. Kwanza hajapanda juu, alafu hajaimba kigogo.
Mm. Mm.
Umeona, alafu ana watu wake ambao pale angetaja.
Mm.
Mbona kama sio mama huyo. Umeona?
Mhm.
Lakini tukatoka pale tukaenda kupiga picha. Ila watu wengine wakaona tu ni kama mama.
Mm.
Mimi hata last maneno yetu ya mwisho kuongea, nilimwambia tena kwa Kiingereza kama mama, mbona that was not you?
Mm. Mm.
Yani umeongeaje pale mbele hivi? Asema kweli Siku nani maana naongea taratibu.
Mm.
Sikuongea vizuri Nitaongea vizuri usiku.
Mm.
Nikamwambia afu nikununulia wigi hujavaa.
Mm.
Maana maza kwa amenyoa kabisa yani.
Yeah.
Nimekununulia wigi hujavaa, alafu uliniambia unapenda gauni fulani liwe na style fulani. Yaani ndio mara ya kwanza mama alitaka mambo ya fashion kabisa. Kuna mtu amenicholea, yani ile gauni limechorwa kabisa nini full.
Mm. Mm.
Nataka kama hilo, nikatafuta hela nani kama hilo akalipata. Alafu na nikamtafuta na mkoba, umeona, na viatu.
Mm.
Umeona, akavilaza kitandani pale.
Mm.
Alafu ndo akaja kanisani. Kwa hivyo vile yeye mwenyewe aliimagine, yani tapendeza kweli vile. Sasa akasema bwana, mimi harusi yangu ya usiku. Vile ununulia vyote na vivaa usiku kwenye harusi ya usiku.
Mm.
Na hata kuchangamka na kutaka wewe nitachangamka usiku.
Ah.
Umeona yeye. Kaambia basi poa. Kwa hiyo wakati wanaanza kutoka toka pale, mimi nikachukua boda boda nakumbuka.
Mm.
Nikakimbia mpaka home. Yeye anasema mimi nataka uwe MC wewe. Nikamwambia mbona kuna MC Luvanda, kuna MC Garabiwa anataka kujitolea.
Mm.
Akasema nataka wewe. Kwa nini? Nataka uchekeshe.
Mm.
Umeona? Yaani hiyo ndio ilikuwa nani yake kubwa.
Mm.
Yaani vitu viwili, cha kwanza niambie yule mtoto wako wa kwanza yule mwenye jina langu yule Mariamu, siku ile hiyo siku ile niliolia ile ukumtambulisha. Umeona? Sasa hii safari mtambulishe, muite mbele kabisa.
Mm.
Alafu sema huyu nani mtoto wangu anaitwa Mariamu, jina la mama yangu. Alafu chekesha, nataka uchekeshe sasa. Kama poa. Kwa hiyo nilikimbia nikaenda, nikabadilisha nguo nikarudi ukumbini, baada ya kutoka kanisani.
Baada ya kutoka kanisani hapo. Ehe.
Nikarudi ukumbini, umeona, nikaanza kumsubiri sasa. Umeona, basi akakaa pale sasa. Kakangu mkubwa akaonekana kuna wakwe, alafu mimi MC, alafu kakangu mimi huyu mdogo wangu ndo bwana harusi, kwa mbaki wadogo zetu wa kike wawili, akaona hawawezi kumsaidia. Kwa akamtafuta mama yetu mdogo, alikuwa ni rafiki yake.
Yeah.
Na ndo alikuwa anampenda kwenye familia, alikuwa anampenda sana na mfili. Kwa akampigia Julia uze kuno. Umeona, akamwita kwa Kigogo.
Mm.
Kwa hivyo kuja akasema Chibite wose waende nyumbani, akamsaidia kubadilisha nguo. Kwa hivyo Akasema na ili tuende vizuri hawa tusiwaambie, tuwatoroke.
Mm.
Umeona tuwatoroke.
Mhm.
Kwa hiyo akatoroka hivi. Kwa hivyo alivyotoroka sisi tunajua yupo around au kaenda kubadilisha.
Mm.
Kwa hiyo tumeendelea. Sasa mimi mara nyingi alikuwa anasema mimi Mungu tu anisaidie nione harusi tu basi ndio niende. Yaani alishasema mara tatu isiri tema mate. Hiyo haitotokea. Yaani nakataa. Anasema na mimi nimemuomba Mungu anisaidie nione harusi tu. Nikamwambia hamna, wewe utaiona, utaishi miaka mingi, hautokufa nini nini.
Mm.
Kwa hiyo alivyoenda sisi tulivyoona ule ukimya hayupo, tukasema mama mtu mzima, pengine ameenda kubadilisha, labda aliona kwa sababu alikuwa na kama ni kama kisukari hivi. Kwa hiyo tukasema pengine labda aliona nani ile amekunywa dawa, anatulia kidogo alafu anakuja.
Yeah.
Afuata rudi.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu pia alikuwa anatamani sana hiyo harusi, mimi nilipofika saa 1 sikuingiza maharusi. Saa 1:30 sikuingiza maharusi. Saa 2 sikuwaingiza. Saa 2:30 sikuwaingiza. Saa 3 muone mama bado hayupo. Mtu kashaenda kule kuangalia hayupo kule nani nyumbani la taa zinawaka. Tukasema labda yuko sehemu anakuja na kwenye simu hapatikani.
Mm. Yeah.
Mimi nikasema cha kufanya hapa tuanze. Alafu ndo siku hiyo sasa ndo sasa mama nimetaka nifanye kama ninavyoona kwenye harusi za wengine.
Yeah.
Umeona nini harusi za wengine, si unaona mama yao anamleta pale, watampa makanga nini, watampa hela.
Mm.
Sasa mimi ndo nimesema sasa tumfanyie mama sasa.
Yeah.
Yaani nimechukua karibu 200,000, nimewapa ndugu zangu vile ndugu nini, nimewapa 10,000 kwamba tukipiga afu tutapiga ile nani kama mama ile, alafu tunaenda wote ile full tunaenda tunampa.
Yeah. Mm.
Tunajipanga sasa hivyo. Sasa mimi nimeendelea hivi na sherehe. Baadaye naona mama hayupo. Kwenye utambulisho mama hayupo, akatambulisha bro. Kwenye nasaa mama hayupo. Nikamtambulisha mtoto. Nilipomtambulisha mtoto wangu nikapigiwa simu, nimeenda kwa DJ, naona simu yangu inaita yani. Kama hivi simu mbona inaita? Kupokea hivi jamaa bana, samahani ya shida, mimi mtu wa bajaji. Bajaji bwana, tuma message, tuma asema no bro, issue muhimu. Kuna wamama wawili wamepata ajali, mmoja amefariki.
Ah, yes.
Umeona? Alafu mimi ndo MC, kwa hiyo akimaliza atakuwa niende.
Yeah.
Nikasema okay sawa. Mama Mungu naomba tu nisaidie siwe mama. Kwa hiyo nikakata nikatoka nikaenda nikamfuata brother pale pale. Nikamwambia bro, mara moja nikabana nimepiga simu hivi na hivi na hivi, mwana anasema yupo Mwananyamala, umeona kwamba mpata ajali.
Mm. Mm.
Mimi nenda kaangalie kwanza situation ikoje. Poa. Kwa hiyo anaenda wadogo zangu sasa maharusi. Tuna zawadi mbili, hii tunampa mama huyu na hii ya mama huyu. Mwana mama yuko wapi? Mama anakuja. Kwa hapo sasa inabidi nianze kufake sasa. Huku kama iko hivi, na labda natoka chooni nalia, nikirudi inajia uchekeshe. Umeona? Kwa hiyo nikitaka kulia au kusababisha walie, inanijia sauti ya mama, nataka uwe MC wewe kwenye shughuli ili uchekeshe. Kwa hiyo ikinijia hivi nakuja nachekesha kidogo na nini. Baadaye nawasiliana na bro akaniambia bwana mama tumemkuta yuko hai ila mama mdogo amefariki pale pale alipogongwa na gari. Umeona? Mama yuko hai. Basi nikarudi nikamwambia jamani naombeni tupige wimbo wa shukrani wa Goodluck Gozbert. Ila sielezi sababu. Nikasema tu kwenye maisha haya kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anakuvusha. Ila vya mbele huvijui. Utapomshukuru Mungu kwa vile alivyokutoa, Mungu atakusaidia vya mbele. Hebu tusimame tucheze wote angalau dakika 3, tukacheza ule wimbo, tukakaa, ila sikueleza sababu.
Yeah.
Ni kuendelea hivi kidogo ndo akanipigia simu, bwana tumemfikisha mama Muhimbili, ameangaliwa damu zimetoka sana. Kwa sababu kumbe alivyogongwa na gari, walivyokuwa wanaruka wakagongwa na gari, mdogo wake akiwa ameshafariki, wakapandishwa kwenye bajaji. Kwa hivyo yeye sasa ilifikia ile saa moja moja hapa foleni uga kubwa sana. Umeona sasa ile bajaji mpaka kuja kushika mpaka ije ifike na nilia sana, unaona huyu jamaa kwa nini akwenda hospitali Masana?
Mm.
Huyu kwa nini akwenda hospitali ile kule? Sasa sijui ndio ilikuwa tu siku ya mwisho, lakini kaibana kachukua karibu masaa mawili matatu, damu zimetoka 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 mpaka nafika hapo Mwananyamala zimetoka kinoma.
Yeah.
Kwa hiyo nakuja kumchukua namfikisha Muhimbili. Wanaangalia hivi mikono wasema huyu hatoboi. Kwa papo jamaa ananiambia ndio tunataka kuanza zawadi, bwana mama amefariki. Kwa
Da, pole.
Kaka ndo anakuambia hivyo.
najua misiba miwili, tuna misiba miwili. Yaani ikakaza ile bwana uchekeshe. Kwa hiyo nikajikaza tena, nikarudi, jamani safi. Vigelegele si nini nini, tunaanza na hapa na hapa. Bwana sehemu ya mama mdogo, nikamwita mama mdogo, huyu ndio atapewa zawadi. Kwa hiyo walitaka kumpa zawadi wote wote ambao wana zawadi kwa ajili ya mama, tukanampa mama mdogo nini, tukafunga fresh kabisa tukamaliza.
Mm.
Nikamwambia basi nilikuwa naomba wanafamilia ya Bwana Harusi twendeni kanisani, sababu kakaangu mkubwa naye ni mchungaji. Kwa hiyo tukaenda kanisani pale.
Yeah.
Kwa hiyo huyu Thomas, huyu mdogo wangu tulimficha mpaka akaenda honeymoon, hajui chochote.
Ambaye ameoa sasa. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukaenda kule. Kwa hiyo tukaenda kule tunasubiri bro alivyokuja, huyo pastor ndo akatuambia bwana, hapo walivyogongwa tu hapo mama mdogo alifariki, na walivyotoka tu kufika kule, tukaenda hivi hivi tumemhangaikia mama na yeye mama amefariki.
Oh.
Umeona, kwa watu tukaanza kulia na nini na nini, tukijua bwana tuna msiba imeisha. Kwa hivyo enda mpaka saa 10. Akasema huyu bwana kwa sababu ni mama yake
Usiku hiyo.
Usiku hiyo sasa.
MC Pilipili saa 10 lazima issue itajulikana, ikijulikana wale honeymoon tutafanyeje? Kwa hiyo twendeni. Kwa hiyo tukaenda tukakaa pale, tukamwambia sasa, bebeni mizigo yenu yote. Umeona issue kweli imetokea, ila mama mdogo ndo alifariki, mama yupo. Umeona, kwa hiyo akatoa, akachukua vitu vyao vyote, tukaenda. Tulivyokuwa tunaingia tu pale kanisani, akamsikia mdogo wangu wa kike analia. Kwa hiyo na huyo mdogo wangu ambaye ndio ilikuwa harusi yake naye akaanguka. Kwa hiyo ndio maana kila inapotokea harusi, yani sasa sijui ni anniversary, maana anniversary hiyo ya mdogo wangu, siku ya mama amenanilie, umeona? Alafu hiyo tarehe hiyo 19 siku ambayo mimi kuna mtoto wangu alizaliwa, umeona? Kwa hiyo imekuwa ni jambo fulani ambalo unapitia kwenye maisha ambalo ni lazima linakupa muda fulani kutafakari, kufikiria, kuwaza, kujua na nini, mpaka baadaye unakuja kuona okay, I think
I say.
Pole
yeah. Kwa hiyo ilikuwa jambo yeah.
I say hiyo ni ngumu, hiyo ni nzito sana. Pole sana. Hata hivyo ulijikaza sana.
Asante sana.
sana.
Kwa hiyo honeymoon ya kwenda tena baada ya pale ndo taratibu za msiba zikaanza.
Basi hapo ni msibani, familia ya bibi harusi yenyewe tukaenda nayo mpaka kule, ndio baadaye ikaenda Mbeya, umeona, ikawa ni issue ni hiyo tu sasa hapo.
Kwa hiyo ni mama na mama mdogo walifariki.
Mama na mama mdogo walifariki, na walifariki siku moja.
Bwana. Na walikuwa tumbo moja wa mtu na mdogo wake.
Waligongwa ile pap. Tumbo moja mtu na mdogo.
Na wanapendana ulisema.
Sana, sana, yani walikuwa wanapendana sana.
Wakati wanagongwa walikuwa kwenye bodaboda, walikuwa kwa mguu.
Hawakupanda bodaboda kwa sababu mazangu mimi pia ni mtu tough kidogo. Umeona, tumbo nini. Kwa hivyo kukaa kwenye bodaboda asingetosha. Kwa hiyo pengine na nini zile watu labda kwenye kuandika ile faster, lakini mama inapoonyesha pale jinsi ilivyotokea, issue ilivyotokea ni kwamba mama wakati yani walivuka, walivyoenda kwenye kituo kinaitwa kituo kipya. Umeona, kabla hujafika Mbuyuni. Wanavuka waende upande huu sasa. Umeona, ili wachukue bajaji, hapa hapo ndo walipopitiwa na.
Na huyo aliwagonga.
Umeona, na eneo lile pia lina mieyusho hiyo ya watu wengi kugongwa. Yani hata ukienda kwenye polisi kule sasa hilo eneo bwana, yani haipiti wiki mbili, wiki moja, wiki mbili, yani wana hayo maeneo fulani ambayo yapo design hiyo.
Ilikuwa Mbezi Beach hiyo.
Umeona, Mbezi Beach ilikuwa Africana pale. Umeona, yani kutoka tu Africana pale ndio kuna hiyo Tiger, afu hicho kituo kipya.
Aliwagonga mlimfahamu?
Yes.
Hatukumfahamu.
Alikimbia.
Alikimbia.
Oh.
Pole sana.
Kwa hiyo tuliamua tukuchukua basi tukasamee. Umeona, tukasamee kwa sababu unajua hata ushinde ile vita dhidi ya yule bado huwezi kumrudisha. Bado huwezi kurudisha uhai. Kwa hiyo tukashukuru kwa sababu mama pia alikuwa ni mtu ambaye amejaliwa upendo. Basi tukasema pengine ilikuwa ndo namna yake ya kutoka. Kwa sababu mara nyingi anasema hata kwenye harusi, kwenye mkusanyiko, watu hao wataondoka na basi au wataondoka na hili au wataondoka na hili. Kwa hivyo kila mtu ana njia yake ya kutokea. Umeona, ambayo atatokea. Na wakati mwingine unaweza kuona si alikufa kifo kibaya. Sikwaje, lakini wakati mwingine inaweza isiwe hivyo. Umeona, isiwe kwa ubaya huo ambao unaosikia, yani uchungu unaosikia wewe ulioko hai. Sababu kwenye Biblia inasema the sting of death is sin, kwamba maumivu ya dhambi hapo, I mean maumivu ya kifo ni dhambi. Kwamba mtu anaweza kaumia au anaibanwa hivi. Inaweza kuwa alinyamaza tu, ilitokea tu ghafla. Hata kwenye siku ambayo mimi nilipoteza fahamu kwa kama siku 7 baada ya ajali yangu, ambayo nakumbuka Millard ndio alikuwa wa kwanza ku break the news Mwanza. Mimi sikuelewa niliyotokea, niliona tu hata afu ghafla nikafunikwa. Kwa hiyo sikusikia maumivu, sikusikia nini, sikusikia nini ya. Kwa hivyo ndio maana tuseme si mama alikuwa anatoka damu tu muda wote. Lakini ukuta yeye alipumzika tu. Umeona? Kwa hivyo sasa baadaye ni vitu ambavyo viko serious sana. Yaani mtu ambaye ulikuwa kwenye bonde naye kubwa anapoondoka, una nafasi kubwa sana wewe kupoteza kitu fulani. Umeona? Na ndio maana ni muhimu sana pia kuwa na watu wa kuzungumza au watu ambao wanakujua kwamba bwana hapa ni hichi na hichi. Ndio maana mimi mara zote pia namshukuru sana Pastor Tony Kapola. Ingawa Kapola ni kijana ambaye tumekuwa naye, lakini aliniambia bwana brother, hapa nafikiri fanya hichi na hichi na hichi, pata nafasi ya kufikiria hivi, pata utulivu wa akili na nini, alafu jaribu kuongea na watu wa aina hii na hii, umeone mpaka unakaa vizuri unaondoka. Na ndio maana watu wengi sana wanaofiwa, pia tamaduni zetu zinawaacha, lakini huwa wanapita wakati mgumu sana.
MC Pilipili, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako.
Nice.
Pole pia kwa yote ambayo umepitia, lakini hongera kwa ujasiri na kuwa karibu na Mungu wakati wote.
Yeah.
Yeah, mimi nashukuru sana.
Hongera sana brother.
Mimi nashukuru sana Millard, mimi na kuappreciate sana, na mostly mara nyingi napenda kuambia vijana ya kwamba Millard ndani yake ana huo uzee, ana huo ubaba. Isipokuwa kwa sababu wewe ni mtu ambaye mtu akupa tano na kupa tano, lakini wewe ni mtu ambaye umezaa vitu vingi sana kwa watu wengi. Umeona, na vijana wengi sana mara nyingi huwa napenda kuambia, na hata nilikuwa na kikao siku kadhaa kabla ya harusi ya Michael, nilimwambia the more you keep on respecting Millard, ni kama unavyoamini kwa mzazi wako.
Nashukuru sana.
Umeona, na watu wote ambao wanakuendelea kurespect, no matter bado wako na wewe au wameshaondoka, wataendelea kuprosper na kufanikiwa.
Nice.
Umeona, unafanya vizuri sana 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 sana, na sisi we really appreciate that.
Shukrani sana. Thank you so much brother.
Kabisa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kabisa.
Asante sana bwana.
Asante.